Tunaongea pale kwamba jamani tunaongeaje, nikamwambia hivi hivi mnavyoongea.
Hawaoni, hawajuagi. Unaona mambo yalivyoanza.
Karibuni sana The Throne jamani, sisi tuna enjoy it.
Yaani si ndo maisha yetu daily.
Yeah, tunapiga story tu.
Waga hatuulizani maswali, hatuulizanagi hapa.
Yeah.
Sisi tunapiga story. Yaani ndo tunakutana hapa, tukimaliza tunakutana nyumbani, tunakutana bar na story hizo hizo.
Yeah.
Kwa hiyo leo
Ba sana sana huyu lakini. Ukienda pale Serengeti nyingi sana yani juu ya meza huyu.
Mbona unamkataa mwenzio?
Ah, sasa si kijana wangu namjua.
unaona sasa mdogo wangu ameanza mambo tena.
Ni kijana wangu namjua.
Wana waita kina nani na tunatamani kujua mmekuja kufanya nini exactly. Karibu.
Okay, asante sana. Kwanza kabisa nafikiri tungejitambulisha wote alafu mimi nitaongelea kidogo kuhusiana na sisi ni kina nani tunafanya nini.
Okay.
Mimi naitwa Ndenengo Kesi, nafanya Ndenengo.
Ndenyengo. Ndenengo.
Yes, Ndenengo Kesi, nafanya kazi na shirika linaitwa MedecinsDumonde. Ni shirika la Kifaransa lakini linafanya kazi katika nchi mbalimbali, karibu nchi 50 na zaidi, na Tanzania ni mojawapo.
Yeah.
Kwa hiyo nimekuja na wenzangu, naomba wajitambulishe wao kila mmoja.
Yeah.
Okay, karibu dada.
Asante. Naitwa Claudia Laurent, natokea taasisi ya Doris Mollel Foundation na pia mimi pale ni afisa mawasiliano.
Nani umesema?
Naitwa Claudia.
Claudia.
Yes.
Okay.
Claudia Laurent, natokea shirika la Doris Mollel Foundation.
Okay.
Niko ni afisa mawasiliano kutoka mtandao wa afya ya uzazi Tanzania na niko na wenzangu hapa kama shirika la Doris Mollel Foundation ambayo ni moja ya shirika ambalo limehusika katika mradi ambao tuko hapa kuongelea zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo nimkaribishe mwenzangu na yeye aweze kujitambulisha kwa ajili ya kuendelea zaidi.
Karibu sana dada.
Asante, naitwa Radhia Mamboleo.
Mic, sogea kidogo nyuma.
Radhia Mamboleo.
Hapo sawa, iko vizuri.
Iko vizuri?
Yeah, iko sawa.
Okay. Radhia Mamboleo, natokea shirika linaitwa UMATI. Niko pale kama mratibu wa programu za vijana.
Samahani kidogo. Na lau Radhia.
Radhia. Yes, Radhia.
Radhia.
Wanangu Benge na mambo mengi sana humu ndani, anataka ni hata akikutana kesho anakumbuka Daradhia, ukumbuki.
Yes, mimi natokea shirika linaitwa UMATI.
UMATI.
UMATI ni asasi kongwe kidogo hapa Tanzania. Ni asasi ambayo inajishughulisha na utoaji wa huduma jumuishi za afya ya uzazi na ujinsia, tukiwalenga vijana ambao leo ndo tumekuja kuwazungumzia leo katika mradi wetu huu wa TANZAAFYA. Asante sana.
Kwa hiyo ni taasisi tatu zimeungana kwa ajili ya kuleta mradi wa TANZAAFYA. Nice. Natamani tuende haraka haraka kabisa. TANZAAFYA ni nini na ni nini kimewahamasisha taasisi tatu tofauti kuandaa mradi huu?
Yani maneno mawili makubwa, Tanzania.
Yeah.
Twende kwenye mic hapa. Huyu achana naye. Hapo hapo tutakusikia yeye.
Okay. TANZAAFYA ni maneno mawili ambayo ni Tanzania na afya, kama Tanzania yenye afya. Na ni mradi ambao unafadhiliwa na ubalozi wa Ufaransa, kwa hiyo wao ndo wafadhili wetu wakubwa, na ni mradi ambao unawahusisha taasisi tatu kama ambavyo zimejitambulisha, na unatekelezeka katika mkoa wa Dodoma.
Okay. So sasa hizi mnafanya kazi kwenye jiji la Dodoma.
Jiji la Dodoma.
Oh yeah. So mtu akiambiwa tu TANZAAFYA anajua kabisa ni Tanzania yenye afya. Umenielewa bwana? Na ni kutoka Dodoma direct, si ndio? Ambapo ndo mnafanya kazi. Natamani kujua kwa nini mliamua kuweza kutumia filamu kama njia ya kuelimisha watu kuhusiana na afya. Kwa nini filamu?
Kwa upande wa filamu naweza kuzungumzia kwa sababu Doris Mollel Foundation imebeba sana katika upande huo wa filamu, kwa sababu mradi una segment nyingi, una pande nyingi za kufikisha ujumbe ya afya ya uzazi kwa vijana. Lakini kwenye upande wa filamu tuliamua kutumia njia ya filamu kwa sababu mtu anavyoona ni rahisi kushika zaidi kuliko anavyosikia.
Okay.
Na tunavyojua vijana balehe ambao ni umri wa miaka 10 mpaka 24, wengi wetu tunaangalia sana tamthilia na maigizo. Kwa hiyo imekuwa rahisi kuwafikia walengwa katika kuangalia tamthilia na maigizo kama nyenzo ya wao kupata ujumbe sahihi kuliko kukaa darasani na kufundishwa. Tunaamini kijana akisikia akipewa habari kwa kufundishwa inachosha. Anaweza kaona darasani nafundishwa, mtaani nakuja kufundishwa, anaona mnanisumbua.
No, mafundisho tu yale, maisha vipi?
Yes, lakini akiona kwa kuangalia kwanza
Changamoto.
Yeah.
inakaa kwenye kumbukumbu, atazidi kukumbuka, aha, niliona. Lakini pia ni kama hadithi.
Kwa sababu filamu inakuwa kama hadithi. Kwa hiyo inakuwa rahisi kuonyesha kitu ambacho kinatokea zaidi kwenye jamii. Ni vitu ambavyo ni halisia vinatokea.
Okay.
Watu wakiona kweli mtu amebeba mimba, ni kweli kwenye mitaani watu wanabeba mimba.
Yeah.
Hajui kuhusu uzazi wa mpango, ni kweli. Mambo ya hedhi hajui, ni kweli tunayaona.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo imekuwa ni njia rahisi zaidi kutumia filamu kuliko kutumia nyenzo nyingine ambazo tungeweza kutumia kama kufundishana mashuleni au kuweka namna yote ya kufikisha ujumbe wetu.
Na lenga hiyo range ya age, bare mmesema kuanzia miaka
Okay.
Ya, ni vijana bale 10 mpaka 24.
10, hiyo ndo target.
Yes.
Na mnapima vipi mafanikio ya hizi nyenzo ambazo nyie mnazitumia kama hiyo film kuona kwamba ujumbe wenu umewafikia walengwa?
Tunapima kwa sababu mradi wa TANZAAFYA kama alivyosema mwenzangu uko Dodoma.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo tunapita mashuleni na kwenye vijiji au mitaa katika kuonyesha zile filamu. Kwa hiyo tuna kabisa.
Mnafanya ma big screen yale. Wow.
Yaani watu wanakuwa wanaangalia kama sinema.
I like that.
Kwa hiyo inakuwa rahisi.
Nahitaji ku experience hiyo kitu.
Yeah, inabidi tubebe siku moja Dodoma.
Yes. Tunapima kwa kuangalia takwimu za waliohudhuria, kwa sababu watu wanakuwepo pale, kwa tunapata takwimu kwamba walikuwa wanafunzi labda 300.
Yeah.
Kwa hiyo tunajua kabisa wanafunzi 300 wamepata tayari taarifa sahihi, wameweza kuona filamu, wamepata elimu. Lakini pia ukiachana tu kwa kuangalia, tunafanya documentary
Okay.
Ah, okay.
ya baada na kabla, kwamba tulipita mashuleni katika shule 4 za wilaya ya Dodoma mjini na Chamwino kwa upande wa Dodoma.
Safi. Okay. Yeah.
Tulipata maoni yao. Kwanza kwa kuwakumbusha tu, haya maoni ya filamu tuliyapata kwa wanafunzi wenyewe.
Okay.
Ah, kwamba mtuletee filamu.
Kwa wao ndo walisema wanataka yes, wanataka mada hii, mada hii iwepo.
Ah. Mambo ya masomo kusoma sijui na no.
Yes.
Wewe sikia. Wewe tuletee filamu.
Tutaishi nazo.
Yeah, kwa tulivyoona kwamba wamehitaji kitu fulani na hicho kitu tumewapa.
Yeah.
Kwa hiyo imetupa urahisi sisi kupima kwamba kuangalia walikuwa hawana uelewa wa kitu fulani. Lakini baada ya kuangalia hizi filamu tunawafanyia interview, mmeshaona filamu, mmejifunza nini? Kwa hiyo tumepata takwimu kwa njia hiyo, na zaidi ya hayo, kwa sababu lengo letu sio kuwafikia tu wanafunzi, kuna walimu,
Okay.
Yeah.
kuna wahudumu wa afya na wazazi pia.
Kwa sababu mimi nakutana na watu wazima kabisa afu hawajui mambo
Hawajui, ni kweli.
Of course.
kuhusu mambo ya afya na nini.
Yeah.
Na watoto wao.
Ni kweli.
Unasema?
Inakuwa pia ngumu wao kuongea na watoto sababu pia wao wenyewe kama wazazi hawaelewi zaidi nini amshauri
Hawana uelewa. Yeah.
Wana luck na hiyo kitu.
Kwa inabidi muongeze range hapa, age range 10 to 45 at least.
Of course kwa sababu kijana si anamali umri ya 45 humo ndo anapotea.
Tusidili na Gen Z tu.
So tu Gen Z, millennium kibao hawajui afya ya uzazi.
Of course, oh yeah.
Kwenye hiyo ndio manake Doris Mollel Foundation wameweka hiyo filamu YouTube ili watu waiangalie pia, hata watu
Yeah. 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 Mimi nimeangalia.
Okay.
wazima waiangalie.
Yeah.
Hapa muda mfupi nilikuwa natizama hiyo kitanzi, lakini nimeona mna kitanzi, mna subira pia, unanielewa vizuri.
Subira. Kaka umeanza na kitanzi eh?
Si unajua cha msinguni.
Unaweza vipi tena mzee wangu?
Naanza kuwaza mambo haya tuanza
Anaanza kusubiri.
Ah, mimi nikaona nianze na Linux.
kukabana tena.
Mama Subira we.
Ile alikuwa ni Mama Halima.
Anza usubira. Mama Subira. Nikaanza na Subira bwana.
Basi speaking kuhusiana na subira na kitanzi, nilitamani kujua ni kwenye filamu hizi mbili ni elimu gani ambayo inapatikana kuhusiana na afya?
Sawa, asante. Kwenye upande wa Subira na Kitanzi, Subira kwanza ndo season ya kwanza, wanasema episode 1.
Yeah.
Ehe, alafu Kitanzi ndo episode 2. Kwa nini Subira? Subira ni wito kwa vijana kuwa na subira.
Ah, subra.
Kwa ni kama subra, yani kwamba wawe na subira ya kutulia na kusubiri wakati sahihi wa kuingia kwenye ndoa.
Hata Mungu anasema ukiwa na subra kidogo inna Allaha ma
Ah. Vitu vizuri vinatokea.
Vitu vinakuja vizuri kwa
sabirin.
Course man.
sababu tumeona watu wengi wanakatisha masomo. Unaona kwenye tamthilia hapo watu wanakatisha masomo,
Yeah.
Yeah.
watu wanapata changamoto nyingi ambazo wangeweza kuzisubiri wakati wake zikafika kuliko kuzikimbilia. Yaani unakimbilia machangamoto.
Jamani.
Unakimbilia matatizo.
Unakimbilia matatizo.
Oh, utakufa vibaya wewe.
Kwa kwenye upande
Mbona wewe?
Oh.
ya, kwa kwenye Subira tunapata elimu ya wito wa kuvumilia na kusubiri kwa wakati sahihi, na vitu vinakuja kwa wakati sahihi. Kwenye upande wa Kitanzi, Kitanzi kwa Kiingereza kwenye mambo sasa ya afya, atakuja dada ataelezea, ni IUSD, kama mnajua
Okay.
I U C D.
IUCD, yani
Yale mambo sasa ya magari yale.
intrauterine, yeah.
Unaona yale magari yameandikwa USD. Oya, dawa hizo zinaondoka.
Wewe uongo, tuambie dada.
Ni kitanzi cha uzazi, yani kama ni njia mojawapo ya uzazi wa mpango.
Sasa nakwambia.
Kitanzi hicho mimi naelewa, kuna kitu na vijiti sijui wanafanya nini
Vijiti.
Ya uzazi mpango si ndio vyo natia hapa.
kakangu.
Sasa kitanzi ni cha kuweka huku chini, sio cha kutia hapa.
Kwamba ni
Bana, mambo ni makubwa.
Kaka, subiri uambiwe.
Kaka hapa.
Oh.
Sawa. Kwa kitanzi, kwa sababu katika tuliona Subira watu wameshapata madhara mimba utotoni na nini, lakini kwenye upande wa kitanzi sasa inaonyesha kumbe angeweza kutumia njia ya uzazi wa mpango na vitu vingi vingeweza kumsaidia.
Yeah.
Lakini ukiacha hivyo, kitanzi pia ina maana ya kukwama. Yaani ni kama changamoto au kikwazo ambacho kilikuwa kinazuia watu kupata taarifa sahihi ya kuhusu afya ya uzazi na mambo uzima ya uzazi wa mpango. Yaani kikwazo, yani kama kikwazo limit, yani ya kufikia kupata taarifa sahihi. Lakini pia ni kitanzi imekuwa kama pia kikwazo kwenye upande wa hedhi. Tuliona pale mtu yani anashindwa kufunguka kwa mzazi wake kueleza kwamba mama, nimeanza hedhi.
Yeah.
Yani anaanza kuogopa, kwa inakuwa kama kikwazo.
Mtu bana amevunja ungo.
Kwa muktadha wa hayo maelezo tukaona ni dhahiri kabisa kuweka jina la Subira na kitanzi katika tamthilia zetu.
Na kwa kijina lina maana na kile ambacho kina
Safi. Content ile humo ndani.
Yeah.
exactly noma sana, vizuri sana. So guys, tuko na afya, TanzaAfya, Tanzania na afya.
Tanza afya.
Lazima uwe Mtanzania mwenye afya ili vitu vikae vizuri, uweze kufikia ndoto zako kama hauna afya, si ndio?
Exactly.
Yeah. So hizi hadithi, film za Subira, yeah, pamoja na Kitanzi, natamani kujua production, maandalizi yake, zinaandaliwa vipi, zinatokana na matukio halisi zile story, au ni simulizi tu za watu ambao waliwahi kupitia hali kama hizo?
Simulizi.
Kama nilivyokwisha kusema awali, haya mambo ni dhahiri kabisa kwa sababu yametokana na vitu ambavyo watu wanapitia.
Yeah.
Vijana balehe wa miaka 10 mpaka 24 ni vitu ambavyo wanapitia, kwa sababu tunaona ndoa za utotoni ni kweli wanapitia. Kama nilivyosema, tulipita kwanza kufanya research, kuangalia kwamba hichi ambacho tunataka kukifanya kweli kipo.
Yeah.
Kwa tukaona kabisa dhahiri kipo. Na tulivyoenda Dodoma, kwa sababu tuliona rate za takwimu za ndoa za utotoni ni kubwa, takwimu za watoto kuacha shule ni kubwa, yes.
Yeah. Kwa Dodoma. Okay.
Takwimu za vifo vya uzazi ni kubwa. Kwa hiyo tukaona ni sehemu pekee ambayo tunaweza tukafanya tamthilia yetu. Kwa hiyo kwenye upande wa production ilienda kabisa katika uhalisia wa eneo husika kwa kutafuta watu ambao either wamepitia hizo changamoto, lakini pia wenye hiyo umri wa miaka 10 mpaka 24, ili tusiharibu dhamira yetu ambayo tumepanga kuifikisha katika jamii husika.
Yeah. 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 Nice.
Natamani kujua changamoto ambazo mlipitia kutokana na unyeti wa mada hizi za afya ya akili pamoja na ukatili wa kijinsia, kwa sababu tunajua sasa hivi kidogo huenda kuna watu waishatokea hayo mambo na nini, mtu aishaathirika.
Yeah, sure. Ni kweli.
Nini changamoto ambazo mnaweza mkawaambia watu kwamba hapa palikuwa ni shida mpaka unaona hili jambo limekamilika kidogo, challenges zilikuwa hivi?
Ni kweli katika jambo zuri lolote halikosi changamoto.
Definitely.
Na ukiangalia kwenye upande wa afya ya uzazi tulipitia changamoto kubwa moja, naweza nikasema achana na zingine ndogo ndogo, ni kuhusiana na utamaduni, yani kubadilisha utamaduni fulani, kwa Kiingereza tunasema cultural beliefs au mila, kwa sababu tumeona watu tayari wana mila potofu ya kuhusu afya ya uzazi.
Oh yeah, feeling.
Ukitoa elimu yote ya afya ya uzazi, watu wengi jamii yetu inayotuzunguka wanajua kwamba ndo unawafundisha watoto. Yaani badala ya kuelimisha ni
Ah.
So unajua yale mambo.
kama ndo sasa unawafundisha tabia mbaya.
Yeah.
Namwelekeza mtoto akishajua hili ndio anaenda kufanya.
Yes. Kwa changamoto kubwa naweza nikasema ni hiyo, ukiachana changamoto zingine za katika maandalizi, lakini changamoto kubwa ni ilitulazimu tuingie sasa ground kuanza kutoa elimu kwamba bwana, afya ya uzazi ni muhimu kuanzia level ya mtoto mwenyewe, mzazi, mwalimu anayeshinda naye shule na pia hata mtoa huduma, kwa sababu pia ukiangalia Yani kama hivyo, yani watu wa huduma na wenyewe unakuta hawafikishi taarifa sahihi kwa mtoto, au mzazi mwenyewe anaogopa kufikisha taarifa sahihi kwa kijana, au unaweza kukuta mwalimu anafundisha shuleni anashindwa kufikisha somo vizuri kwa sababu ya masomo anafundisha kwenye sayansi, ana bana bana, haelezei vizuri.
So unajua
Cha kutolea huduma.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi tuandae hiyo modo ya kliniki za mwisho wa wiki kwa ajili ya kuwapatia pia vijana fursa ya kwenda katika vituo na kupata huduma. Na kliniki hizo tunazifanya katika vituo 25 katika mkoa wa Dodoma ambapo viko Chamwino pamoja na Dodoma Manisapaa.
Okay. Okay.
Na katika hizo Youth Weekend Clinic hatutoi huduma peke yake za afya ya uzazi na ujinsia, lakini tunahakikisha pia tunajumuisha na zile elimu, lakini pia vijana wanaburudika at the same time.
Ah, kuna burudani kidogo hapo.
Tunaziita edutainment. Kwa hiyo kijana akienda pale atakutana na mtoa huduma, na huyo mtoa huduma amepata mafunzo namna ya kutoa huduma rafiki kwa vijana ambayo yametolewa na Wizara ya Afya.
Nice, nice.
Kwa hiyo kijana akienda pale ataweza kuwa free kuzungumza na mtoa huduma bila hofu yoyote, na baada ya hapo atapata huduma ambayo anahitaji yeye. Na huduma hizo ambazo tunazitoa ni huduma za uzazi wa mpango, lakini hizi ni age kulingana na umri.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wale ambao watapata taarifa, lakini kuna wale wengine ambao wataenda kupata huduma kutokana na umri wao. Lakini pia huwa tunatoa ushauri kuhusu masuala ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, magonjwa ya ngono, lakini na ushauri mwingine unaoendana na masuala ya afya ya uzazi na ujinsia.
Okay.
Lakini mbinu nyingine ambayo tunaitumia ni sign bus. Kama ambavyo ametoka kuongea mwenzangu Claudia, tuna sign bus ambayo ni clinic tembezi yenye lengo la kuwafikia jamii ambayo haifikiwi na huduma.
Yeah.
Kama mnavyofahamu Tanzania yetu, maeneo mengine ni mbali sana. Kwa hiyo tunatumia hiyo kliniki tembezi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawafikia vijana kwa huduma za afya ya uzazi na ujinsia. So wakati wa hiyo sign bus inavyofanya shughuli, ndio pale wenzetu wa Doris Mollel Foundation wanapokuja kwa kuanza kufanya kuonesha zile filamu zetu za Subira na Kitanzi kwa ajili ya kuhamasisha na kucreate awareness kwa vijana kutambua kuhusu masuala ya afya ya uzazi na ujinsia.
Yeah. Na kitanzi, yeah.
Then kwa ambaye anataka huduma sasa anaenda kukutana na mtoa huduma na kuweza kupata ile huduma. Lakini vile vile tunatumia mabonanza kama mnavyofahamu. Tunafanya mabonanza ili vijana pia waweze kuwa wanapata physical activity. Sio tunatoa huduma tu, lakini pia tunataka kumjenga kijana.
Yeah.
Kwa hiyo yes.
Oh yeah, michezo fulani hivi.
Kwa hiyo tunafanya yale mabonanza kwa ajili ya kuhakikisha pia tunaweza ku create awareness kwa vijana, na baadaye vijana wanaenda katika vile vituo vyetu vya kutolea huduma,
Sawa.
Wakiwa fresh.
lakini pia na sign bus kwa ajili ya kupata huduma za afya ya uzazi na
Yeah.
Safi.
ujinsia.
Malizana na dada hapa alikuwa anazungumzia kuhusiana na issue ya namna ambavyo wanatoa huduma.
Yeah.
So mimi nikawa natamani kujua kitu kidogo hapo Tony, unanielewa kwa uzuri.
Okay.
Amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na namna ambavyo
Wanatoa huduma. Yeah, ameanza na Dodoma.
wao wanatoa huduma, unanielewa vizuri.
Yeah.
Namna ambavyo wanatoa huduma na nini, nikawa najaribu kujiuliza kwamba unanielewa vizuri.
Ah, nakuelewa kaka.
Kwamba mbinu hizo ambazo wao wanazitumia zitaendelezwa vipi endapo mradi utaisha?
Eh. Yeah.
Unajua kuna hili jambo kuisha.
Ah.
Bwana, kwani hujui kama tunaanzisha jambo alafu chenye mwanzo kosa kuwa na mwisho bwana Tony, unasahau.
Ah, kaka ushaambiwa kuna udhamini wa watu wa Friends, mzee wangu sio wapi unaishaje kaka?
You never know, lolote linaweza likatokea.
Kweli?
Dada tuambie hizi mbinu zinalindwa vipi endapo ikitokea mradi umefika mwisho?
Yeah, asante. Kama ambavyo tumesema, mradi umefanya mambo mazuri sana na tunatamani haya mazuri ambayo tumeyafanya yaweze kuendelea. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho sisi tunakifanya, tunahakikisha kwamba kila shughuli ambayo tunaifanya ya mradi, kwanza tunawashirikisha serikali.
Okay.
Serikali ambao mara ya mwisho ndo tutakabidhi mradi wetu kwa ajili ya kuendelea. Lakini kitu kingine ambacho tunafanya advocacy, uchechemuzi, kuanzia level ya taifa mpaka kwenye level ya wilaya, ili kuhakikisha kwamba zile Youth Weekend Clinics ambazo tumezianzisha, lile gari tembezi ambalo lipo, zile filamu ziendelee kuonyeshwa hata kama mradi wa TANZAAFYA utaondoka.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunavifanya. Lakini hata wale watu ambao wanatusaidia kufanya zile uhamasishaji kwenye jamii au vijana waelimishaji rika, nao Tunawa engage karibu sana na serikali, especially vile vituo ambavyo tunafanya navyo kazi, ili mwisho wa siku yale mambo mazuri waliokuwa wanafanya yaendelee kutokea na vijana waweze kunufaika na hizi huduma za afya ya uzazi na ujinsia.
Okay, safi sana.
Tuko vizuri kumbe, tuko vizuri.
Tuko sawa.
By the way, kuwepo tu kwa hizo film nadhania ni moja ya kitu ambacho kitafanya hiyo elimu iendelee kuwepo lifetime pengine.
Yeah.
Kwa sababu zipo, labda mzifute jamani, au mtafuta baada ya mradi.
Hivi vitu si vinaendelea digital.
Lifetime bro, yani ni vitu ambavyo vitaendelea yeye kuishi na itakuwa ni msaada kwa vizazi na vizazi.
Of course. Vinaishi.
Yeah.
Sio vizazi tu jamani, hata wazazi. Maana wazazi mngekuwa mnaweza au mnajua hizo mbinu, tusingekuwa tunapata wanafunzi ambao wanaogopa kusema wakiwa kwenye siku zao.
Ilikuwa rahisi kumweleza watoto wako
Yeah.
Tusingekuwa tunawapata hao kwa sababu wanaambiwa nyumbani.
Kwa sababu mngeweza kuongea na mtoto physically, personally mnazungumza.
Yeah. Yeah. Exactly.
Najaribu kushauriana, mwanangu sikiliza.
Hizi tamaa tamaa za chips mayai sijui mitaani na nini zisingekuwepo.
No, mimi sina namwambiaga hapa Tony bana, mtoto wako, mimi mwanangu na wewe sikiliza.
Yeah. Yeah.
Cheza vibaya uondoke.
Hatari. Yeah, mwambie ukweli.
Cheza vizuri uishi.
Umenyoosha maelezo,
Yeah.
Mimi sitaki kumpindishia.
yani hutaki kupindisha.
Unasema?
Acheze nini? Acheze vibaya nini?
Acheze nini? Yeah.
Mpira au acheze?
Yani sasa hapa siwezi kuzungumza kwa sababu niko kwenye mic. Ila nyumbani mimi na blue, mi white white black black. Cheza vibaya unaondoka.
That's good.
Cheza vizuri tuendelee kuishi utamu wa kukaa kutizama TV na kumuona dingi yako nikiwa na rhyme kwenye airwaves, ndio hivyo.
Tufurahie maisha.
Kwa sababu ubwabwa wa msiba pia ni mtamu, lakini sio utokee kwako.
Yeah man.
Sure.
Unanielewa vizuri? Lakini ukiona pale jinsi ambavyo watu wanapiga maharage unaona kizazi tunaondoka.
Yeah. So cheza uchezewe. Shauri yako.
Yani changanya uchanganyikiwe.
Yeah.
Habari. Sawa, tuna ulikuwa na jambo ulikuwa unataka kusema.
Nilikuwa nataka kuongezea tu na kukumbusha kwamba mradi wetu wa TANZAAFYA una miaka miwili.
Okay.
Umeanzishwa 2023 na sisi kama mashirika ambayo tumeungana, Doris Mollel Foundation, MDM na UMATI ambao umefadhiliwa na ubalozi wa Ufaransa.
Yeah.
Lengo kuu ilikuwa ni kufikia vijana balehe wenye umri wa miaka 10 mpaka 24 kwa idadi ya 13,800.
Okay, wamefikiwa.
Yes, nilikuwa nataka kukumbusha tu idadi hiyo ndani ya miaka miwili.
Na ndani ya muda gani? Target? Ndani ya miaka miwili.
Yes, ambao umeanzisha 2023.
Na okay, so far so good. Mmefikia wapi hadi sasa hivi?
So far so good, mradi ndo unaenda kumalizika.
Okay.
Mwezi huu wa 8 ndo tunaenda kumaliza mradi.
Yeah.
Lakini nilikuwa nataka tu kwa kutoa wito kwa sababu
Hivi hapo hapo kwenye huo mradi. Hivi nini kiliwaunganisha nyinyi watu wote? Kwa sababu mko taasisi tatu tofauti.
Taasisi tofauti.
Nini kiliwaunganisha?
bosi wetu atujibu hapo.
Okay, MDM walikuwa na
Sogelea mic kidogo. Nikupate.
Poleni jamani leo. Watu wa TANZAAFYA na mic.
Wapi na wapi?
Wapi na wapi?
Wapi na wapi yani?
Jamani.
Okay, MedecinsDumonde, kwa maana ya kwamba
Sasa unaona anavyokimbia tena.
Sawa, hapa.
MDM
Aishushe kidogo. Hapo sawa.
tulikuwa na mawasiliano na ubalozi wa Ufaransa na tukawa tumewapa idea yetu ya kwamba tunataka tutengeneze mradi, na wakaona kwamba ni vyema kwa sababu MDM ni shirika la kimataifa, basi kushirikiana na wa mashirika ambayo ni ya Kitanzania.
Ndio. Yeah.
Na hapo ndipo ambapo tukawa tumejaribu kufuatilia kuona kwamba ni shirika gani ambalo linaweza kufanya kazi hii, tukafanya nao kazi kwa uzuri zaidi. Ndio tukawagundua Doris Mollel Foundation, lakini pia UMATI ambao ni shirika kongwe zaidi, lakini pia tulikuwa tushafanya nao kazi nyingine hapo nyuma.
Yeah.
Hapo ndipo ambapo tukatengeneza utatu wetu mtakatifu.
Wow.
So ubalozi wa Marekani kama ulichochea.
Na Ufaransa, ubalozi wa Ufaransa.
Ufaransa kakaangu.
Ufaransa bwana.
Sisi tuko huko sasa hivi mapare.
Bana, Paris. Bana
Na sisi kama MDM kazi yetu kubwa kwenye utatu huu mtakatifu ni kuratibu tu, kuratibu mambo kuhakikisha kwamba wadau wetu wanafanya kazi vizuri,
Ndio. Okay.
Filamu inaenda na
lakini pia filamu inaenda pia na huduma zinatolewa, lakini pia kuwaunganisha sasa hao watekelezaji na mfadhili wetu mkubwa.
Na wahusika. Okay.
Kwa sisi tuko hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo waigizaji kama hawa wenye taaluma ya kuigiza mnawapa nafasi kwenye movie au ni watoto tu?
Katikati hapo nyinyi mnacheza hapo.
Ana umri gani?
Hapana.
Tuanzie hapo.
Na swali lake ni zuri kwa sababu kuna namna ambavyo maybe
Yeah.
Ku influence.
mnaweza kutumia wale watu ambao wana influence, ambao ni ma celebrities, maybe inakuwa ni rahisi kuweza kufikisha ujumbe kuliko wale watu ambao ni upcoming.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes,
Kwenye movies na hizo events ambazo mnafanya weekly, I don't know.
ni kweli tunashirikisha waigizaji au watu maarufu, wasanii kwa ujumla, waimbaji wa mziki ambao ndio wasanii, naingia kwenye grupu la wasanii kwa sababu tunaamini wale tayari wana influence kwenye wajamii na vijana kwa ujumla.
Yeah. Ndio. Yeah.
Na katika hizi event zetu ambazo tulikuwa tunafanya katika kuendeleza mradi huko katika vijijini na maeneo ambayo tunaenda, huwa tunaenda na msanii. Katika kuimba kwake anapitisha na agenda humo humo, yani na elimu humo humo anakuwa anapitisha. Mfano katika Hizi tunavyoonyesha filamu na mradi mzima wa TANZAAFYA tunaendaga na Jinako. Na kwa watoto brother Jinako kokote alipo.
Bana Jinako kumbe
Heshima kwako Jinako, respect sana.
Wara.
Ngoja nimwambie kumbe unapiga hela nyingi sana za Tanzania na uniambii.
Na semi. Yes, kwa hiyo unakuta watoto, unakuta I mean vijana kwa ujumla wanampenda na wanafurahi. Kwa hiyo unakuta katika kupitisha muziki wake na anapitisha elimu umo umo.
Yeah. Nice.
Safi sana.
Kwa hiyo
Nategemea kuona Bonanza lijalo, matamasha lijao likimuona hosti mkubwa mzuri, watu wanamsikiliza maybe kwenye radio, wanamtazama kwenye TV, watu nini, ili iwe rahisi pia kupenyeza agenda.
Nice. Nice. Nice.
Nafikiri tumezungumza mambo mengi sana na si haitokuwa mara yenu ya mwisho kuweza kufika hapa ni nyumbani.
Ni kweli.
Na hii ndio show ambayo inapiga story na karibu mamilioni ya vijana wengi sana Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Nategemea nikiwaona mkija tena tukizungumza kwenye maendeleo ambayo yamepatikana baada ya kuweza kuwapatia elimu, kuwaonesha hizo sijui filamu, kuwahudumia, lakini pia nategemea kuwaona tena mkituletea kutuambia kwamba tuna mafanikio makubwa, kwa sababu baadhi ya mambo tunaona kabisa yamepungua. Kama si kuisha basi yamepungua kwa asilimia kubwa zaidi. Mimba za utotoni, sijui maradhi mbalimbali yamepungua, na vijana wako gudi na wanapiga harakati zao, maisha mengine yanaendelea.
Ni kweli.
Unajua, nilikuwa napiga story na mtu mmoja majuzi kati, nikakwambia kwamba ilikuwa ni jamaa anasema muda wa kuishi kibongobongo ni miaka mingapi?
Life expectancy.
Nikakwambia miaka kama 66 hivi, nikasema Naambia mwanangu mniache, mimi nina nani na Mungu, nahitaji niishi kama miaka 100 hivi.
60.
Namuomba sana Mungu kila siku.
90 tutafika.
Kweli.
Of course, na sometimes nikawa nakwambia kama namuelewa kutokana na mambo ambayo mengi yanafanyika sasa hivi, rotation ya vitu vingi na nini, lakini kama tukijaribu kuwafuata watu wa afya, tukajaribu kufuata yale ambayo tunaambiwa, kuna namna ambavyo unaona kabisa utajisogezea siku za kuweza kuishi, kwa sababu kuna vitu vingi sana utaviepuka vya kijinga kijinga ambavyo vinaweza vikafanya ukayagharimu maisha yako. Sasa unajikuta unapata mimba za utotoni, baba haonekani, ameshamkimbia mtoto, familia ndo inaungaunga, unakula wapi mtoto, unakula wapi?
Aya, usianze kulia Traveler Bank. Jamani, hey, tunawashukuru sana kwa kufika leo na tunaamini next time mtarudi tena na tena na tena. Isiwe tu movement ya miaka miwili, iwe ni projection ya 10 years to come.
Yeah. Mimi naomba nimalizie kwa kuambia vijana
Oh yeah.
Yeah.
wasione aibu kutafuta msaada. Ndio maana hii TANZAAFYA lengo lake ni kuweka mazingira rafiki na jumuishi kwa vijana balehe waweze kupata msaada.
Ndio.
Kwa hiyo wasione aibu kupata msaada.
Oh yeah.
Sisi tupo kwa ajili yao.
Nice.
Asante. Natamani kwenu nyote nyimbo moja tu ambayo ikipigwa mtaenjoy, mtafurahi.
Nilikuuliza mnataka ngoma gani? Yeah? Ya kuwapongeza.
Swali.
By the way, mnafanya vizuri sana.
Of course.
Watu kwenye comment wanasema Mollel Foundation wanapenda namna ambavyo mnasaidia watu kuwajengea majumba ambao hawana uwezo na nini.
Ni kweli.
Good stuff. So tunataka tuwapongeze. Nyimbo gani nataka?
Tunamaliza nyimbo moja au nani aizungumze kwa niaba?
Tajiri au tajiri?
Tajiri.
Oh, tumetoka mbali sana tajiri.
Utasikia bosi anuniwi. Tajiri wewe ongea tu chochote.
Tajiri.
Ubuyu.
Ongelea kwenye mic hapo.
Hey!
Ongelea kwenye mic hapo.
Ubuyu au utu?
Ubuyu au utu? Mbona nyimbo zote za mtu mmoja kwa nini?
Sasa tunamkubali.
Napenda sana, is my best artist.
Okay.
Wow.
So ubuyu.
Kuna namna.
Sema ubuyu umenikaba.
Subiri kwanza, Travela. Yule swali la msanii mkubwa au msanii maarufu niulize mimi sasa.
Na msanii maarufu.
Natufuatilia.
Crown Media.
Wow, nice sana man.
Hapa ni nyumbani.